Tangu mwaka 2019 mpaka sasa 2023 tumekuwa tukipokea fedha kutoka katika shirika la Foundation for Civil Society kwa ajili ya kuwezesha wananchi kufuatilia rasilimali za umma sekta ya maji kwa kutumia mbinu ya uwazi na uwajibikaji, yaani mbinu ya Public Expenditure Tracking Survey au system. Malengo ya mradi wetu huu wa uwazi na uwajibikaji kwa kutumia mbinu ya PETS, la kwanza ni kuona jamii inawajibika ipasavyo katika kusimamia na kufuatilia bajeti ya sekta ya maji, lakini pia kuwezesha viongozi juu ya uwazi na uwajibikaji wa jamii katika kusimamia miundombinu ya maji, kwa maana ya kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa miundombinu, kuitunza ili iwe endelevu. Lakini lengo la tatu ni kuongeza hali ya upatikanaji wa maji ili kupunguza athari zinazotokana na ukosefu wa maji. Lakini matokeo ya pili ni kuhakikisha jamii inawajibika kutunza na kulinda miundombinu ya maji ili iwe endelevu. Kwa maana kama jamii itakuwa haitunzi miundombinu ya maji, hatutakuwa na miundombinu endelevu ambayo itakuwepo kwa vizazi vingine vitairithi, au hata sisi pia inawezekana ikafika wakati miundombinu ilikuwepo lakini tukaikata tukashindwa kutumia. Kwa hiyo sisi tunategemea katika matokeo yetu pamoja na elimu zote tunazozitoa, ila lengo ni kuwepo na uendelevu wa miradi ya maji.
Sisi kama kamati ambayo tumeteuliwa na wananchi tunaomba kuwasilisha hizi changamoto. Hizi changamoto tumepitia, kuna dodoso ambalo sisi kama wanapetsi tulikaa tukaunda dodoso ambalo tuliweza kupitia. Kulikuwa na baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia kwa wananchi, na zingine tukawa tunaenda kwenye kamati husika kama CBOSO na RUWASA kwa ujumla. Kwa hiyo tukawa tumegundua kumbe kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinakwamisha baadhi ya maendeleo. Sawa, ndo hizi chache tumekaa tukabaini hizo changamoto mpaka tukaweza kuzitatua, na sisi ndo tunaziwakilisha kwenu kama wana PETS.
Jambo moja nishukuru sana kwa kikao kama hiki kuja kuibua hoja kama hizi. Lakini sasa pamoja na hayo, kwa upande wa hii changamoto ya kulambwa kwa pesa za maji, ile nafikiri tumeizungumza sana, lakini sasa mojawapo ni kuitafutia dawa. Tutengenezee BP ambavyo vina nini? Vina hizi token ambavyo ni vizuia kula pesa za umma.
Tuliwalaumu hawa CBOSO kwa hoja kwamba hawasomi. Hivi watasomaje kama serikali za vijiji hazisomi mapato na matumizi? Watu wana makando kando huko. Mpaka leo vijiji karibu vinane vingapi tunasikia corruption, mpaka na madisi wanakwenda sijui mara wapi mtu kalamba mamilioni. Hata ninyi madiwani poleni, mnalishwa matango pori. Madiwani, hebu simamieni kata zenu jamani, tuwaonee huruma wa Tanzania hawa.
Tunapokuwa nje, yani kwenye mikutano, tunaelezwa tofauti na vile ambavyo tunaelezwa CBOSO tunapoenda. Tulipofuatilia kuhusiana na tenki la Ukenyenge lile, wale wa CBOSO walituambia lina uwezo wa kupandisha maji Wila, na lile tenki la Mayanji kuna kitongoji cha Tari walituambia lina uwezo kabisa ya kupeleka maji. Sasa tunapokaa CBOSO tunakuwa na maswali sasa, huku wengine wanatuambia tofauti na huku wa CBOSO wanatuambia tofauti. Kuna shida kidogo.
Mradi wa zamani wa Ukenyenge tulikuwa na generator pale ambalo tulikuwa tunayakusanya maji kwenye galale. Galale ni kisima ambacho tunakichimba katikati ya mto, tunanyonya maji yanapanda. Sasa ule mradi ulikuwa unaendeshwa kwa generator. Yalikuwa yanasukuma maji kwa nini? Kwa generator. Haya ya Ziwa Victoria hayasukumi kwa generator. Yanasukumwa, yanakuja yanapanda juu ya tenki, yanashuka kwenda kwa walaji kwa njia ya mgandamizo. Sasa mgandamizo huo ndio sasa haupeleki maji Wila.
Jamani, ndugu zangu, mi naomba tu niwakumbushe kitu kimoja, na mmeona serikali yetu inatumia gharama kubwa sana kwenye masuala ya maji, lakini inasikitisha kuona kuwa maji ambayo serikali imelenge watumia wananchi, wananchi hawatumii. Mtaona kwenye ripoti zenu hapo kuna sehemu tu kwamba kwenye kijiji wamevuta tu kaya ngapi? 4. Sasa hiyo sio lengo la serikali. Lengo la serikali ni kusogeza maji, huduma ya maji, ili mama zetu waweze kupumzika.
Sasa hii inatupelekea sisi kwa maana ya CBOSO kuonekana kama vile watu wa CBOSO hawafanyi kazi vizuri, lakini liko nje ya uwezo wao. Maji ya Ziwa Victoria yanasimamiwa na KASHUWASA, manake KASHUWASA ndio wanaotuuzia maji. Kwa hiyo pamekuwa na shida ya mara kwa mara kupitia KASHUWASA katika usambazaji wa yale maji. Wamekuwa na matengenezo ya miundombinu yao. Ni kipindi cha kwamba hawa KASHUWASA wanapokuwa na marekebisho yao wanayafunga na maji na maji yanakuwa kidogo. Kwa hiyo baadhi ya maeneo maji yanakuwa yanatoka, baadhi ya maeneo maji yanakuwa hayatoki. Sasa nini pendekezo langu? Ningeomba sana KASHUWASA ambao wanatusambazia maji, miundombinu yao ambayo wanaiona kwamba ni mibovu, wangeitengeneza na ikawa safi ili kuepusha sasa hili swala la katika katika kwa maji.
Vile vile kuna idadi ndogo ya kaya ambazo zimefungiwa huduma ya maji safi na salama. Mfano kata katika mradi huo kata Bubiki yenyewe imeunganishwa kaya 56 pekee ndizo zilizofikiwa. Lakini nyinyi ndio mnajua idadi ya kaya kwenye kata nzima ni ngapi. Sawa eh? Mimi ninazo kwa takwimu ya sensa 2022 tuliokuwa tumeifanya. Lakini vile kutokupatikana kwa taarifa ya mapato na matumizi ya uendeshaji wa skimu. Skimu hii haisomi taarifa ya mapato na matumizi. Wananchi pia wanaonekana na mwamko mdogo wa matumizi ya maji safi na salama, lakini vile vile kuna ulimbikizaji wa madeni katika taasisi. Taasisi za umma zilizounganishwa hazilipi huduma. Kwa hiyo tunaomba tulifikishe kwenu waheshimiwa wa halmashauri, waheshimiwa madiwani na wananchi kwa ujumla pamoja na viongozi wa vijiji. Taasisi zetu hazilipi huduma ya maji.
Niwapongeze sana watu wa TCRS kwanza kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kuhakikisha wanapunguza changamoto za maji Kishapu. Ukiangalia kwa historia yetu hapo nyuma tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa maji. Ilifikia hatua ilikuwa ni wilaya pekee, unaona kwenye vyombo vya habari watu wako kwenye mitalo na madumu ya maji huku wanahangaika kupata maji. Lakini kupitia taasisi mbalimbali, makampuni na mashirika ikiwepo kama TCRS, hakika wametusaidia sana kuondokana na changamoto hiyo. Na ukiangalia kwenye sera ya RUWASA wanakuambia kufikia mwaka 2025 at least mjini wewe na asilimia 95, vijijini wewe na asilimia 85. Na mpaka sasa bado hatujafikia lengo hilo. Kwa kupitia TCRS na makampuni na mashirika mengine na taasisi zingine, basi tunajitahidi angalau tujue kuna changamoto gani zinakwamisha na wapi kwenye shida na wapi kuna changamoto zaidi. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo limezungumzwa, ili swala la taarifa za fedha na kudhibiti mapato kwenye CBOSO zetu na zile mamlaka ambazo zinatoa huduma hii ya maji. Hili pia na sisi tumelichakata na tunaendelea kulifuatilia sana, angalau tuhakikishe basi hizi taarifa ziwe wazi. Yaani hata mwananchi wa kawaida hajue kabisa CBOSO yetu kwa kipindi, kwa mwezi huu wamekusanya maduhuri ya milioni 2, wametumia gharama kiasi kadhaa na tumesevu kiasi kadhaa. Hii inasaidia kwa sababu hii haitakiwi kuwa siri. Jambo jingine ni jambo la design ya miradi. Tumekuwa na changamoto kubwa sana. Mradi wakati unadisainiwa kwa watu labda 50,000 wa eneo fulani. Ikishafikia mradi umekamilika, sasa kutokana na uhitaji kuongezeka, unaambiwa kuna watu tena wamezidi kutoka 50,000 wamekuwa 100,000, wanatakiwa waende na vitongoji vya jirani. Tutaendelea kuwashauri pia na RUWASA, na wao wanapokuwa wana design hii miradi wasiishie kudesign miradi kwa kuangalia idadi tu ya eneo ambao wanapeleka. Kama watu wakaaji wa pale ni 50,000, basi mradi unatakiwa udesign mara tatu, watu 150,000.